Again and again, kwa mara nyingine tena hapa hapa TAMU TV Recap na kuletea kisa cha dada kipofu mpiga zeze aliyegiwa macho ya marehemu na macho hayo yakaanza kumletea shida katika maisha yake na misukosuko na kujutia, bora ningebaki kuwa kipofu. Dada huyo aligiwa macho ya marehemu aliyejinyonga kwa kamba yake yeye mwenyewe kwa kutaka yeye mwenyewe, kwa kuwa alishindwa kuwanusuru watu wake wa karibu anaowapenda na kupelekea kujinyonga kwa kuwa yeye alikuwa anaona future. Fuatana nami katika likapu hii mwanzo mpaka mwisho. Picha yetu inaanzia hapa. Huyu hapa anaitwa Sijini. Sijini ni huyo binti kipofu na huyo mzee aliyekumbatiana naye anaitwa Simon ambaye ni mwalimu wake ama mkufunzi wake wa music. Sijini yeye ni mpiga zeze ambaye anajifundishwa na kikundi cha watu wengi ambao wengi wao ni wazima wa macho na kila kitu, ila yeye tu katika kundi zima ni kipofu. Sijini alikuwa anapenda sana kupiga zeze, lakini yeye ni binti kipofu. Yeye ni binti ambaye ni mrembo sana, waweza sema ni mzima, akitulia kila glasi yake na miwani yake, ila akitembea tu kwenye kushika fimbo au kupapasa papasa utamjua yeye kama ni kipofu. Siku ambayo ametoka mazoezini na hapa anarudi nyumbani kwake, alikuwa anaishi mwenyewe, lakini kipofu huyu alikuwa mwelevu na mwelewa, maana yake alikuwa akosei chochote, lakini alikuwa na tamaa ya kufanya operation, na hapa alifanikiwa kufanya operation yake. Na huyu hapa ni shoga yake ambaye alikuwa anaitwa Arisia. Arisia yeye ni mtoto mdogo ambaye anaumwa sikoseli. Dokta wa macho alikuja akamwangalia na kumwambia, sasa hivi tumekuja kukufungua hizi bandage utuone ama tukuangalie unajisikiaje, mbele unaonaje, ama kitu gani ambacho unaona. Dokta alikuja akafungua macho taratibu, na kweli Sijini alianza kutabasamu. Maana yake japokuwa hajaanza kuona vizuri, lakini kwa mbali kama ukungukungu. Lakini Sijini usiku ule ambaye ametolewa zile pamba katika macho yake, anamuona mtu akitembea katika korido kuelekea dirishani, lakini Sijini alikuwa anajua labda anaota ama vipi, na alipomwita aliona kile yule dada na kivuli cheusi wanaondoka pamoja, na hakujua kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa fadhaha na kila kitu alimwita na uoga mkubwa. Na asubuhi yake ilipofika, Sijini anaambiwa yule binti ambaye alilala naye karibu hapo amejirusha katika ghorofa na kufariki dunia hapo hapo. Dada alibaki na taharuki kwa maana kwamba alimuona yule dada usiku akiondoka na mtu, lakini mtu yule hakumuona, maana aliona kivuli chake tu cheusi. Dokta alimwangalia macho yake na kumwambia sasa hivi unaweza kuondoka. Na dadake Helen alikuja na kuwapiga picha yeye na Arisia ambaye yule mtoto mwenye sikoseli. Na aliporudi nyumbani, wale wenzie ambao wanafanya nao music ama ambao wanashirikiana katika kupiga mazeze walikuja kumpa support na kumpa hongera kwa operation ya macho. Sijini aliendelea kumeza dawa huku akishika gitaa lake alipolala kitandani. Huyu hapa ni dokta wake anaitwa Paul, ama mdhamini wake, ama ni mtu ambaye wa karibu anamwangalia kwa kuli hali, yani mavazi, malazi, kila kitu. Paul alimtembeza sana leo na kumwambia, najua umemisi sana kuona mji tangia upate ajali ya macho yako, na leo Mungu amekujalia macho umeona. Dada alijisikia faraja sana, alijisikia amani sana baada ya kuona zawadi nyingi nyingi, lakini hapa kuna maono anayaona. Maono haya anayaona kama kuna nyumba inaungua, na aliposhika kichwa kukiachia kichwa, yani kuangalia vizuri, alikuta nyumba yote iko safi na salama. Ikabidi atembee kwa maana aliona kivuli cha mtu kikitembea nje, na alipotoka nje alimkuta mtoto mdogo wa makamo anamwambia, dada, samahani, nimedondosha kadi yangu, umeiona? Dada alimwambia, kadi? Kadi ipi ambayo umeidondosha? Lakini alipoangalia vizuri hakumuona tena, na maana mtoto alirudia tena kumwambia, dada, samahani, nimedondosha kadi yangu, je, umeiona? Na dada hapa alijua kabisa huyu si mtu wa kawaida, bali atakuwa na jambo.
Alitoka siku hii na kwenda zake tena mazoezini, lakini kila anapofanya mazoezi alikuwa haelewi kitu chochote. Na hata alipojaribu kumwelezea mzee Simon, mzee Simon alihisi kama anaigiza, lakini hapa kuna mtu anamuona kaja ndani ya meza. Dada alifanya jambo kubwa na mzee Simon alishangaa akasema, inakuwaje, mbona kama mtu ambaye amechanganyikiwa? Lakini alipojaribu kujielezea, mzee Simon hakutaka kumwelewa, lakini yeye kwa macho yake alishuhudia mzimu ukimfanyia vurugu. Mambo haya yanamfanya anazidi kuchanganyikiwa na kumwambia mzee Simon, hii mimi sielewi, haya macho yana matatizo, hebu kwanza ngoja niende kwa daktari. Lakini ukiangalia vizuri katika hii sukari unaona kabisa kiganja cha mkono wa yule mtu ambaye ama mzimu ambaye ulimshika. Alikuja moja kwa moja mpaka kwa daktari wake na akataka data nyingi juu ya macho. Daktari alijing'atang'ata tu na hakuna alichokisema. Akamwambia, bwana, mimi sielewi ninachokiona ndani ya macho yangu, maana naona vitu ambavyo sivielewi. Jamaa alicheka tu akamwambia, bwana, una wasiwasi kwa maana kuwa ulimisi macho muda mwingi uweze kuona. Yaani dada anaongea serious, mchizi anamuona kama dada anaigiza. Alirudi nyumbani kwake na kutaka kuendelea kuangalia, je, matatizo yataendelea ama yataisha? Lakini hapa kuna maono mengine anayaona na kutoka usingizini. Lakini alipoangalia nyumba yake yote iko sawa. Alijiuliza haya yote yanatokana na nini? Na kile kivuli cha mtu kinamrudia mrudia mara kwa mara kichwani, na hii ndoto inamsumbua sumbua kichwani, yaani amani inaanza kumpotea kwa tamaa yake ya kuona. Na hapa alitoka tena moja kwa moja kumpigia huyu daktari kumwambia, bwana, tafadhali ise, naomba tuonane, umeniambia nikasikilize, lakini hapa kuna mtu anapishana mwili kwa mwili, yani mtu anamuingia ndani ya mtu mwili zake. Dada alishangaa, huyu mbona kapita ndani ya kifua changu? Ina maana huyu dada ni mtu ama la? Lakini alipoangalia mbele alikuta yule dada kumbe ni marehemu ambaye ametoka kugonga gari, na alivyorudisha hisia, ndio maana akasema aliweza kuniingia ndani ya moyo moja kwa moja na si kugongana naye. Watu wamezunguka maiti ya huyu binti, lakini dada huyu alipoangalia tena nyuma hakumuona. Sydney anaona mambo ambayo ya kutatanisha, lakini baadaye alipofunua macho aliona mwili una yule shetani ama malaika mtu wa roho akiondoka naye yule binti. Yaani kile kivuli cheusi, inapotokea jambo lolote mauaji, kile kivuli cheusi kinaonekana. Yaani ukiona vile jua tayari kuna mtu anatakiwa kufa. Jamaa alipigiwa simu sana na akamwambia nenda katika China Town, lakini katika mgahawa wa China Town kipindi anamsubiria huyo Paul, lakini anaona tena mambo ya ajabu na kuona moto unatokea ndani ya restaurant hii. Na kwa hapo alimsubiria sana Paul, na Paul mpaka sasa hivi hakuja. Akaona haya maono huwaga siku zote yanatokea kweli. Akanyanyuka na kutoka ndani ya restaurant ili mradi shida isije ikamkuta, kwa maana kama onyo ameshalipata na onyo amelifanyia kazi, je, likimtokea tatizo itakuwaje? Kwa dada alitoka nje na Paul daktari alikuja akamwambia hakuna shida, kama kuungua imeungua tu hoteli, huyu ana bima yake, cha msingi tuliza munkali, unaweza ukajitia pressure bure ukafa. Dada anamwambia haya macho yananiletea shida, na hata kama nikijitahidi bado naona vitu ambavyo havihitajiki kuviona, yani sielewi kikubwa. Dada aliongea mambo mengi, lakini Paul alijitahidi sana kumtuliza na kumwambia tafadhali naomba utulie. Dada akamwambia hili swala si la kutulia, inabidi tuangalie isosi na chanzo hiki kimetokea wapi, ili mradi roho yangu iweze kutulia. Na mchizi kwa sababu alishaanza kumpenda huyu binti, alikuwa hana neno la kusema. Sijini anarudi nyumbani, anataka kuingia katika lifti. Kwa mbali anamuona mtu yuko ndani ya lifti, lakini yule mtu alipomwangalia kwenye kamera hakumuona. Wenzake walipokuja waliingia moja kwa moja ndani ya lifti, na yeye akapanda lifti nyingine ili mradi asipate yale mauzauza. Lakini alivyohama kule na yule marehemu alimfuata huku huku, yani mzimu wa yule mtu aliyekufa mwingine ambaye alikutana naye anataka kupanda lifti akamfuata yeye. Dada akasema jamani, sio kweli, naota, sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Yani yale maneno ya kujitia nguvu, bwana, sio kweli, sio kweli, sio kweli, kumbe jambo ni kweli. Lakini ukiwa mzimu unamsogelea karibu, kabla hujamgusa tu na nani ilifunguka. Alitoka mbio anakimbia, lakini mbio hizi zilizua tena karaha. Anapokuja hapa alikutana na bwana mdogo uso kwa uso.
Kumbuka naye bwana mdogo ni marehemu. Bwana mdogo alienda kwenye dirisha akajifanya kama anaachia, na dada alirudi tena ile madi kumchungulia, na alipomchungulia hakuona chochote zaidi ya magari tu nje yanayopita. Dada alianza kurudi ndani kwenye korido yake, na mtoto yule maiti au marehemu anamfuata. Yani mizimu imeanza kumsumbua, yani watu waliokufa anawaona sasa wanaanza kumsumbua, na bora angebaki kuwa kipofu. Basi alirudi na kuvunja taa zote kwa hasira, ili mradi arudi tena kwa kipofu kama zamani. Yani tamaa tena ya kutaka kuona iliishia hapo hapo, na sasa hivi hataki tena kuona. Umeona mambo hayo, ambao unaweza kufanya jambo lenye faida na mwisho wa siku ukafanya jambo ambalo halina faida. Na asubuhi wafanyakazi wenzake walipokuja wakafungua fungua mapanzia, wakamwambia nini shida, twenzetu hospitali. Basi alipofika hospitali akagewa huduma ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne. Lakini leo Alicia amekuja anamwaga, anamwambia kwa heri, mimi naondoka. Na alipoangalia vizuri Alicia anaondoka anaenda wapi, alikiona tena kile kivuli cheusi kinamchukua Alicia. Licha ya kelele zake, licha ya maneno yake, lakini hakuna mtu aliyefanikiwa sasa hivi. Basi dada huyu alikuja taratibu na kuangalia tena vizuri, na alijua kama Alicia amefariki dunia na hana tena jinsi la kufanya. Sijne anaamka asubuhi akiwa na msongo wa mawazo, kwa maana analetewa picha ya Alicia na kuambiwa huyu mtoto mwenye sikoseli ameshauaga dunia, ameshafariki. Dada yake anamwambia yani hiyo ndio kumbukumbu tu ya Alicia iliyobaki. Maskini ya Mungu, tulimpenda ila Mungu amempenda zaidi. Aliendelea akamwambia mambo ambayo nayaona mimi sasa hivi sielewi na yananichosha. Kikubwa haya macho nataka kujua sosi yake niende wapi, yaani nikitoka hapa moja kwa moja naenda kwenye kompyuta. Dada alikuja mpaka kwenye kioo na akataka kujiuliza yale yote ambayo yametokea ni kweli, lakini kipindi anakumbuka flashback kwenye kioo kile, anaiona tena sura ya mtu ambaye si yeye. Yaani ina maana wewe unavyojiangalia katika kioo na unakuta sura iliyokaa kwenye kioo ni nyingine na wewe ni mtu mwingine, lazima kidogo panic. Dada alirudi katika mtandao na kuanza kugoogle na kufuatilia maisha ya huyo binti, kwa sababu yule dada mwenye kioo alimwambia hakika umechukua macho yangu. Dada aliprinti na kujua taarifa zote za ubibie, anakaa wapi, anaishi wapi, anapatikana vipi, kila kitu alikijua. Na hapa inaonyeshwa tena mkataba wa hawa watu waliokula. Dokta anamwambia inabidi tuache na mambo, anambia hapana, mkataba inabidi ufuatishe, la sivyo utanijela zangu. Jamaa kuona isiwe tabu kama operation kwani tumeifanya, inabidi nimfuatane naye mwanzo mpaka mwisho. Jamaa anamwambia tutaenda, lakini tunaenda nchi ya mbali. Ni wapi? Anamwambia, akabidi amwambie si sehemu nyingine ambapo tunapoelekea, bali ni Mexico. Na alipokuja tena kwenye kioo akakifutafuta vizuri ile sura ili mradi ije tena, na aliiuliza una shida gani kwangu mimi? Na ile sura ikanyanyua mikono kwa kontroli na ikaanza kufunua macho kinyama, lakini kuna hisia na mambo anayaona, yani maono ambayo yameshatokea ama yanakuja kutokea. Dada alijua kama kweli wamefanya kosa, ikabidi afunue macho yake kinguvu ili mradi amlazimishe na kumuonyesha maono ambayo nyuma ametokea na kumwambia haya mambo yatatokea, kwa hiyo inabidi uwe makini. Dada Saidin alivunja kioo na kumpigia simu daktari wake na kumwambia bwana, mimi naomba tufuatilie haya macho ili kuwaje kuwaje mpaka ukapewa kama msaada. Basi akamwambia si mtu mwingine ambaye akatupa msaada bali ni Ana. Haya, wakapanga safari, dada akamkumbatia kwa sababu mchizi alishamkubalia kama watenda wote mpaka huko Mexico Mescan. Basi inaonyeshwa safari na jinsi makubaliano yao jinsi yalivyokuwa na safari ilipozidi kuendelea mpaka kufika huko. Dada wakiwa wanafika ndani ya jiji hilo, yani kutoka pale Marekani mpaka hapo, walikutana na mzimu mwingine ambao umeungwa moto. Ina maana yale maono yote dada ambayo ameyaona Kuwa ni ya ukweli. Na hata walipofika katika mji huo, dada aliendelea kuona maono na maono yale yale ya moto ulivyotokea. Lakini hapa wanakuta watoto ambao wakicheza mpira na walitaka kuwahoji watoto na waambie kitu gani ambacho kimetokea katika kiwanda hiki. Watoto walielezea na kumwambia, bwana, hapo mmiliki yenyewe amehama sasa hivi, hakai tena hapo, mmiliki anakaa huko mbele ya safari. Na watoto wakajikataa kwa uoga, kwa maana kuwa hawa ni wageni na wao hawawajui. Kwa hiyo walielekezwa mpaka kwa mama Martinez, ambaye mama huyo ndiyo ambaye alitoa mchango wa macho katika hospitali ya kina Dr. Paul. Na hapa mama alipomwangalia vizuri binti Sijini, aliona yale macho ya binti yake na kujua kumwambia kwamba macho ya binti yangu hakika yapo ndani ya mwili wako. Binti yangu alikuwa na maono, na mama alimrudisha Sijini katika maono yale na kuanza kumwelezea jinsi jambo lote lilivyotokea mpaka kiwanda kikavurugika na kuungua moto. Alimwambia Sijini, mwanangu alikuja baada ya kupata maono na kumweleza mmiliki, lakini mmiliki alimtoa nje na kumuona mwanangu kama chizi. Lakini punde si punde tu ofisi yote ama sehemu ya kufanyia kazi iliteketea kwa moto na iliungua vibaya na hakuna hata mmoja aliyetoka. Na baada ya hapo Sijini, mwanangu mimi, binti yangu ambao macho yake leo yapo machoni mwako, alichukua jukumu la kujiua kwa sababu alijua mimi mwenyewe mama yake niko ndani nimekufa mule mule. Kwa hiyo yeye akaona hana sababu ya kuishi tena, akachukua maamuzi ya kujinyonga kwa sababu alijua mimi mama yake nimekufa. Hiko ndicho ambacho kilimfanya binti yangu kupelekea kujiua, kwa sababu alishindwa kutusaidia, na hata pale alipotaka kutusaidia alivyotuambia sisi ama watu na viongozi wa kampuni walishindwa kumsikiliza. Na mimi lakini nilikubali maneno ya mwanangu, nilitoka nje, lakini punde si punde nikakuta ile ofisi yote imeteketea. Lakini baada ya binti yangu kujua mimi niko mule ndani na kudhani kama mimi labda nimekufa, akachukua maamuzi ya kwenda kujiua. Lakini punde si punde Sijini anaona tena maono, na ghafla alipoona kile kivuli na mama yake Martinez, baada ya kutoa siri yote na mustakabali wa tukio lote lilivyotokea, basi yule mama alipoteza maisha. Na Dr. Paul alipojaribu kumpeleka hospitali hakuambulia kitu, maana mama alikuwa tayari ameshakufa. Lakini hapa Sijini kipindi yuko hapa hapa ndani anaona tena kivuli cha ule binti na kumwona mzimu wa marehemu ambaye amegewa macho yake. Lakini Sijini kwa sasa amekuwa tofauti kidogo, si kama mara ya kwanza alipokuwa anaogopa, maana ukweli wote ameshautambua. Na alikuja mpaka eneo la tukio na kumwona tena ule mzimu unajinyonga na kuutoa pale, kuambia hakika yote yaliyotokea si makosa yako, ni mipango ya Mungu. Japo ulijitahidi kuwaambia watu, lakini watu walishindwa kukuelewa wewe. Ni shetani tu ambaye aliwazidi nguvu, lakini huna hatia na huna lolote unalohusika katika ile kesi. Na wakaanza safari baada ya kila kitu kupata kukielewa na kukijua. Sijini alichoka sana baada ya hapa mbele kukuta foleni kubwa ya magari ambayo inasemekana kuna mhalifu mmoja ambaye anaitwa Mubaraka ambaye alifanya makosa makubwa sana Marekani na kutaka kukimbilia Mexico. Kwa hiyo beria kubwa imewekwa katikati ya mpaka, lakini Sijini anaona vivuli vingi vya watu wa roho vipo katika maeneo yale, na akajua hapa kuna tatizo kubwa linaenda kutokea. Akamwambia Dr. Paul, hapa kuna tatizo kubwa linaenda kutokea, maana wale watu weusi wanaochukua roho za watu nimewaona. Na aliposhika ile gari, binti aliona maono makubwa ya moto ambao ukiwaka, na aliposogea mbele aliona ile namba 106, yaani namba ya kifo, na aliona ile gari na muda kama ni saa 1 na dakika 6 tukio ambalo litatokea. Sijini akaangalia tena, aliangalia ile gari vizuri na akaona tena, akajamlisha, akaweka sawa, akagawanya, akapata jibu. Akamwambia Dr. Paul, inabidi tuwanusuru watu wasife. Ina maana asili ambayo inatakiwa kutokea inaweza ikabadilika, watu wasiokuwa na hatia wakapona. Dr. Paul alimwambia tunaanzaje au tunawezaje kuambia watu na wakatuelewa? Akamwambia angalia, hawa watu hawana lolote wanalojua, na tukiwaambia kawaida lazima tuambie kuna bomu, kuna bomu. Na watu kwa sababu waliambiwa kuna gaidi anatafutwa, na baada ya kusikia bomu limetegwa, watu kama jinsi unavyowajua bwana, kila mtu ya Rabbi nafsi yangu. Lakini punde si punde gari la huyo mshenzi Mubaraka likaenda likagonga lile gari la mafuta kubwa na kusababisha mlipuko mkali, na binti Sijini alikuwa karibu na gari moja, lakini vioo vilidandia katika macho yake na kumtoboa. Yaani tukio lile lilitokea kwa ukubwa sana, na yeye alitaka kunusuru maisha ya mtoto na akajikuta anaingiza hatarini macho yake na jicho lake au macho yake yakapofuka tena.
Hapo ndipo binti Sijini alirudi tena kama awali na kuwa tena kipofu, lakini kwa mbali alikuwa anaona, lakini si kuona vizuri. Sijini akaendelea kufanya show zake akiwa kipofu, lakini maisha haya ameyapenda na amelizika. Wanangu, tukutane katika recap ijayo. Kama hujabonyeza alama subscribe, naomba usubscribe, comment pia ushare. Tukutane katika recap ijayo.